Kutokana na ukubwa wa mazungumzo, Mtume kasema, man kana yu'minu billahi, yoyote ambaye anamuamini Allah, wal yawmil akhir, na kuiamini siku ya mwisho, falyakul khaira, aseme kheri tupu, kama hanayo liyasmut, anyamaze mtu. Inna rajula, kwa sababu mtu la yatakallamu bil kalimati, huenda akalizungumza neno, la yulqi laha balan, katika mawazo yake asiweke mazingatio kwamba katamka neno lenye uzito gani, lakini yahwi biha, lamporomosha neno hilo, fi nari jahannam, katika moto wa jahannam, 70 harifa, kwa muda wa miaka 70. Anakwenda katika moto wa jahannam muda wa miaka 70, anakwenda kwenye shimo miaka 70 hajafika bado. Walihadha lamma qalat Aishatu, na kwa ajili hiyo kuchunga mtu mdomo wake, Mama Aisha alipozungumza amama Rasulillahi, mbele ya Mtume, an Safiyata, kuhusiana na bibi Safia. Unajua tabia ukwewenza haikuacha kupita mpaka kwa wake zake Mtume. Alisemaje? Ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allahu, inni ara Safiyatan, mimi ninamuona bibi Safia qasiratal qawam, yani mfupi kimaumbile. Oh, Safia mfupi naye. Kwa neno hilo tu, fataghayyara wajhu rasulillahi, pale pale ulibadilika uso wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Na akasema kumwambia Aisha, ya Aisha, ewe Aisha mke wangu, laqad qulti kalimatan, umelizungumza neno, lau muzijat fil bahari, lau lingelitupa katika bahari, la ghayyarat ta'ama albahari, lingelibadilisha ladha bahari yote. Na bahari kama tunavyoijua, chumvi, milhun ujajun, ni chumvi iliyokuwa kali yenye kukereketa. Mfano labda uwe unaogelea upate fundo moja ghafla, unahisi pumzi pale pale zinakwisha, unataka kufa. Wenye kuogelea wanajua hayo. Basi Aisha, kwa mazungumzo uliyozungumza kuhusu mke mwenzako, kuzungumza ufupi wake, hakuenda window shopping akaulizia mwenye duka kimo hicho kiasi gani. Kila mmoja amejikuta kwamba Mwenyezi Mungu tayari amekwisha kumuumba. Ni hatari mno kabisa kuzungumzia ufupi ambao Mwenyezi Mungu amempa mwenzako, wewe hunao. Hakuenda dukani kabisa akaulizia sura unauzaje sura hiyo au kimo hicho unaona? Hapana kabisa. Kila mmoja amejikutia tayari ashaamuliwa na Mwenyezi Mungu hivyo alivyoamuliwa, kama kachukia kama kakereka, lakini Mwenyezi Mungu ndio ashaamua hivyo. Basi Aisha, umelizungumza neno ambalo lau kama lingelitupa baharini lingelibadilisha ladha ya bahari yote. Na mazungumzo ambayo tunazungumza sisi, lau ingelikuwa mtume yupo, kwa hakika ingelikuwa tayari wengi wao tushatoka katika mstari, na pengine kama pana upanga ingelikuwa kukata vichwa, wengi tushakatwa vichwa kwa mazungumzo ambayo tunatamka sisi bila kujali, bila kuona uzito wa mazungumzo ambayo tunazungumza. Kwa hivyo la ilaha illa Allah, miongoni mwa masharti yake al-ikhlasu nao ni kusafisha mtu ulimi wake kutokana na takataka za ushirikina. Anakwaa mtu mathalan, mtume hatajwi Mwenyezi Mungu pale, hasemi mtu subhanallah la ilaha illa Allah, hilo hasemi, amtaja baba yake au amtaja mtume kabisa. Na wakati mwingine akamstaki malakul mauti na akampa jina lisilofaa kuitwa kabisa, akamwita Zirail, anasubiri tu nianguke, maana hagongewi huyu. Oh! Ye malaika malakul mauti ni kiumbe kama viumbe wengine, anaamrishwa, anatuma tu, asipelekewe lawama, hahusiki na mambo hayo.
Anayohusika na Mwenyezi Mungu. Kama unataka umpelekee lawama, mpelekee Mwenyezi Mungu mwenyewe. Yeye ni kiumbe katumwa tu kabisa. Basi bi an tasdura, ni kule kutoka minhu, kwa huyu mwanadamu, jamiul aqwali wal af'ali, maneno yote anayoyatamka na vitendo ambavyo anavitamka, khalisatan liwajhi llahi, maneno hayo na vitendo hivyo viwe viko safi kabisa, afanyiwe Mwenyezi Mungu pekee. Wabtighaa maradati llahi, na atamke mtu mazungumzo yake na afanye vitendo vyake kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Laisa fiha shaibatun, kusiwe ndani ya maneno hayo na vitendo hivyo kuna takataka riain za kujionyesha, aonekane mtu, au sum'ati, au kuna takataka pengine ya za kutaka kujisikilizisha kwa wenzake, kujisikilizisha kwa watu, au asikilikane kwamba yeye ni nani, yeye ni bingwa hasa. Au qasdu naf'in, au kukusudia katika vitendo ambavyo anavifanya yeye au katika mazungumzo ambayo anazungumza yeye, akakusudia manfaa mengine, min ghairi ibtighai llahi, kinyume na kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Au aradun shakhsiyun, au akatafuta heshima kibinadamu, anazungumza mazungumzo yake kwa ajili ya kwamba jamii fulani ipate kumjua yeye ni nani. Na wakati mwingine wajitapa watu wanajua mimi ni nani, serikali yote kwa hakika iko kwenye mkono wangu, mimi ninajulikana. Na aliyakuwa mpumbavu mmoja kabisa hajulikani popote pale. Tayib, au aradun shakhsiyu, au akatafuta heshima ya kibinadamu ya kiutu kabisa, pahala fulani ajulikane yeye ndo yeye, watu wote wampigie magoti kwa sababu ya cheo alicho nacho. Au shahawatun, au matamanio. La ilaha illa Allah inamtaka mtu aepukane na hayo. Dhahiratun au khafiyatun, yawe yako wazi matamanio hayo au yawe yamejificha. Qala ta'ala, Allahu amesema, ala, fahamuni viumbe Mwenyezi Mungu, lillahi dinul khalis, kwamba kwa Mwenyezi Mungu ndiko kunako dini iliyokuwa safi kabisa. Dini ya Mwenyezi Mungu haitaki ichanganywe na baadhi ya vitu visiohusika. Haitaki dini ya Mwenyezi Mungu ichanganywe na takataka za ushirikina, wala haitaki dini ya Mwenyezi Mungu ichanganywe na takataka za bidaa. Lillahi dinul khalis, kwa Mwenyezi Mungu kuna dini iliyokuwa safi. Kama unaingia lazima mambo yako uweke pembeni. Waqala subhanahu, na akasema tena Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wama umiru, na kama viumbe hawakuamrishwa illa liyabudu llaha, isipokuwa wameamrishwa viumbe wamwabudie Allahu mukhlisina lahu dina, wakimtakasia Mwenyezi Mungu dini, wamwabudie yeye peke yake, wasiabudu lakini huku wakawa na mitego kwa baadhi ya viumbe, sisi watatupa hichi, sisi tutakuwa na heshima kwao. Wasifanye hivyo, na wakifanya hivyo Mwenyezi Mungu ataporomoshia mbali. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, na kutoka kwa Abi Huraira Allah radhiyallahu anhu akasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume kasema, as'adu nnasi, watu bora zaidi, watu wa haraka zaidi, bishafaati, watu ambao wako upesi zaidi kupata uombezi wangu mimi Muhammadi. Kama ilivyo kwamba Muhammadi amepewa khamsu, amepewa mambo matano. Asema u'titu khams, nimepewa mimi mambo matano, lam yu'tahunna nabiyun qabli wala ba'd, nabiyun qabli, hakupewa mambo hayo mtume yoyote kabla yangu mimi. Miongoni mwa hayo matano, u'titu shafaata, nimepewa mimi uombezi wa kuombea watu siku ya Kiyama.
Basi anasema as'adu nnasi, katika hao wa haraka zaidi, bishafaati, kupata uombezi wangu mimi, yaumal qiyamati, siku ya kiyama, man qala la ilaha illa Allah, ni yule atakayesema hakuna afaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allahu, lakini khalisan min qalbihi, akiwa yuko safi moyoni, hana wengine ambao amewaweka pembeni watakaomsaidia katika riski zake, watakaomsaidia katika ulinzi wake, watakaomsaidia kumuinulia watoto wake. Mathalan, wakaenda kuhitaji kazi pahala, moja kwa moja wakubalike, asiwe hivyo. Khalisan min qalbihi, awe yuko safi kabisa kwenye moyo wake. Huyu ndiye Mtume alompa ahadi kwamba yeye atamwombea siku ya Kiyama, kwa sababu ndani ya moyo wake yuko safi kabisa lillahi subhanahu. Fala budda, kwa hivyo hakuna budi, min sharti likhlasi, hapana budi pawe na masharti ya ikhlasi.